Na tunaoshuhudia hapa hakika ni habari mbaya kwa wapenzi wa soka. Na hapa Azam Complex Chamazi tunaanza kipindi cha pili katika mechi ambayo inachezwa Novemba 25, 2020, siku ambayo ina kumbukumbu sasa mbaya ya kifo cha Diego Armando Maradona. Mimi ni Baraka Mpenja, mwenzangu ni James Samuel. Tunakutana katika dakika nyingine 45 sasa za mchezo huu. Yasin Salum Mustafa, bado ni bila bila katika mchezo ambao umekuwa na ushindani mkubwa, lakini huoni timu zote zikifunguka kucheza mpira ambao ni wa kufurahia sana. Bila shaka matokeo ndo target ama lengo la makocha wa timu zote mbili, Aristica Cioaba na Cedric Kaze. Bros Kangwa Amarus. Je, nani atakuja na mabadiliko ya kiuchezaji? Acha tuone. Salma Abubakar Salum anamwekea Ayubu. Yanga wako vizuri. Kibwana Shomari amerejea uwanjani, yuko fiti. Ni kona hiyo,
Faida kwa Azam FC, mpira ambao ulionekana hauna madhara makubwa, lakini akachezea chezea mpira ukavuka mstari ule goal line. Na sasa kona ni 2-2, Azam wanatai.
Yuko pale Metacha Mnata. Ayubu Lyanga weka ndani kule, wako vizuri wananchi, wanalinda. Weka pembeni kule sasa. Ayubu Lyanga tangulizia ndefu kwelikweli ile. Kibwana Ditram Nchimbi anamwekea Deus Kaseke, control nzuri kwake. TK Masa anakimbia, angalia mikimbio yake. Kaseke anageuza mipango ile. Mwamuzi anasema ni foul.
Alichokuwa amepanic cha kwanza kabisa Sure Boy ni kwamba filimbi alidhani inaenda upande wa Azam FC, lakini mikimbio ambayo aliifanya Deus Kaseke, tafsiri ya mwamuzi Emmanuel Mwandembo ni kwamba alijiangusha, lakini ukimwangalia Mudathir Yahya basi alifika na wakagongana, ila mwamuzi anamwambia inuka, jikaze Deus Kaseke, unatoka Mbeya wewe, ndizi ndio chakula chako na ndio kinatakiwa kikufanye uwe strong, sio kuanguka kirahisi.
Alinio Nzima, Prince Kangwa Amarus, Richard Jodi. Sasa unaanza kuona lile draft ambalo linapigwa hapa. Sure Boy Salum Abubakar, mwamba kulainisha kabumbu huyu. Leo unaona sasa timu zote mbili kama zinaanza kufunguka kucheza soka ambalo watu wengi wanatamani kuliona. Yasa Boy Yasin Salum Mustafa,
Na kwa takwimu timu zote mabao mengi mpaka hivi sasa kwao wameyapata kwenye kipindi cha pili. Azam FC, Yanga wote, huo ndio umekuwa mwelekeo wao mchezo.
Yakuba Sonyi anamwekea katika nafasi ile Deus Kaseke. Deus Kaseke analeta sekeseke kwa Azam Football Club. Kipindi cha pili James anasema huwa wanafunga magoli timu zote mbili. Kama amekusikia hivi, wananchi wanaochukua Azam katika uwanja wao, wanatawala wao. Ali Niyonzima, ule uchebe umetulia tu. Yakuba Sonyi akaichukua, Deus akaichukua, akaiweka wa, lakini sio ile ya Diamond ile ya leo. Ameichukua, ameiweka wa, ndevu zinapepea tu, goalkeeper David Kisu.
Engo ya kushoto mwa uwanja, pasi ya Ditram Nchimbi, Yakuba Sonye anaiweka kwenye nafasi na Deus David Kaseke alileta kizaazaa.